Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Tukimzungumzia Zuchu, ametoka kwenye familia ya muziki na sasa hivi tunamuona hapo kwenye sehemu ambayo inafanya vizuri kimuziki. Wewe ukimtazama Zuchu kama Zuchu unamuona wapi miaka 5 ijayo wewe personally?
Zuchu ni msanii mzuri, yule mtoto anaimba, eh? Mamake mashallah amelelewa katika amezaliwa katika familia inayoimba mamake, lakini niwape angalizo kitu kimoja, tusimkuze sana, tusimkuze sana, atakuja atashinda, atajisahau, yani ataona mbona ili mimi kila mtu ananipa sifa mimi. No, let them, mpeni muda, mwacheni afanye kazi. Kuna mtu alikuwa anajua kuimba kama Ruby? Ruby hakuna sauti ambayo alikuwa hawezi kuimba. Yuko wapi saizi? Kwa sababu tulimbeba Ruby, tulisema wow, Tanzania imepata mwimbaji. Kila mtu asema Ruby, masha mama yangu. Leo Ruby yuko wapi? Kwa hiyo kitu ninachowaambia na wakumbusha tu management wanaomsimamia Ruby, wazazi wake wasimkuze sana, waache sasa
Wanamsimamia Zuchu.
Wasimpe zile sifa kubwa, yani Zuchu hivi, Zuchu, yani tusimpe zile sifa ambazo mkafanya mkaharibu hata mtoto wenyewe asinde kuimba. Kwa sababu raha ya mziki, raha ya kuimba, kufa kuimba, ni kupokezana. Kwa wanavyomfanya Zuchu atajiona ni kila siku namba moja tu. Siku akija kukubali kuwa namba mbili atapata stress. Wasimuinue kumuonyesha Zuchu wewe ni namba moja, hakuna namba mbili, hakuna namba tatu, hakuna namba nne. Ile itakuja kumpa stress baadaye, kwa sababu wewe una guarantee kuwa ataendelea kuwa WCB kwa miaka yote.
Mwenyewe amesema hatotoka mpaka afe.
Shehe Harmonize alichora hadi jina la Simba hapa. Alisema mimi ni Diamond, siwezi kutoka, wewe ndio umeninua, leo yuko wapi? Usiweke guarantee na binadamu. Binadamu moyo wake haujawahi kuwa na guarantee hata siku moja, labda kwa mama yake mzazi tu. Kwa sababu hivi kauli anasema mimi sitatoka hata siku moja, which is right. Naomba atunze mdomo wake. Yaani anyamaze. Huyu mama yake ambaye leo anasema mwanangu Diamond umemuinua, lakini mama huyu atakuja kusimama siku hata kusema mnamnyonya mwanangu. Binadamu najua pesa zikishaanza kuingia, najua binadamu, hakuna binadamu alioridhika kwa pesa hata siku moja, toka kimeumbwa kiama mpaka tumeumbwa dunia mpaka itasimama kiama, hakuna aliyewahi kuridhika na pesa. Leo mama amesimama kwenye kipaza sauti anasema Diamond nakushukuru mama Diamond, umemzaa Diamond anatusaidia. Mimi nilifurahi sana ile kauli, lakini nilikuwa namuomba pale nimwambie mama tunza kauli. Mama baadaye mwanao akija kuwa mkubwa utakuja kushika mdomo utasema mwanangu anabanwa huyu. Mwanangu kuna hela hapewi, anatakiwa alipwe. Kwani wewe ulitegemea kama Harmonize ataondoka WCB? Hakuna alotegemea. Alijichora, alijiandika kabisa hapa Simba. Na aliumia lakini alitoka. Kwa hiyo hata huyu mtu akae kwenye lebo, tusiongee sana, tusije tukakashifu. Mpeni nafasi mtu aimbe, mwacheni aimbe, tusimpe sifa kubwa ili aweze kujitengeneza awe mzuri zaidi, kwa sababu ukimpa sifa kubwa atajiona yeye mkubwa ameshafika. Hautaki kubebwa, fanya mwenyewe. Yaani umwache Zuchu aimbe kama anavyoimba Maua Sama, wamwache Zuchu aimbe kama anavyoimba nanili huyu Nandy, wamwache Zuchu aimbe kama anavyoimba Ruby, wamwache aende. Sawa sawa, gari unatafuta mteremko afu unasema haya hilo linakuja linakimbia. Tutajuaje kama linakimbia gari? Kwa sababu umeweka kwenye mteremko. Liache kwenye kilima lipande lenyewe, sasa tukutane mjini. Kwa hiyo lazima tumpe muda, lakini tutunze maneno. Kwa sababu yule mtoto atakuja kukua siku atatamani kuanzisha lebo yake. Kwa hiyo atakuja kusema oh, nilisema nisitoke basi sitoki. We pesa kitu kibesi, pesa ibilisi. Pesa hatari, pesa ibilisi. Fungeni maneno yenu. Hizi clip mtakuja kuzinambia hizi.
Sawa, na umemtaja Ruby kwamba alikuwa anaimba vizuri sana lakini sasa hivi yuko wapi? Moja ya vitu ambavyo vinatajwa vilivyomwangusha Ruby ni nidhamu, kwamba hana nidhamu. Wewe ni upo Clouds na Clouds ni marafiki wa THT na Ruby THT ni nyumbani kwao. Hilo la Ruby kutokuwa na nidhamu wewe unalisemeaje?
Mimi mwenyewe, mimi hapa ongea kuhusu THT. Mimi mwenyewe ni mwanafamilia wa THT. Nidhamu ndio ilimwangusha Ruby, simple and clear. Lakini si dhambi. Si dhambi, binadamu anakosea, anarudi, anakosea, anarudi, amejirekebisha sasa hivi ajipange. Nidhamu ilifanya asifikie malengo kwa sababu tayari alijiona mimi mkubwa, mimi sifikiki, mimi naimba, hamna mtu anaimba zaidi yangu. Akajisahau, akashindwa kuonyesha nidhamu kwa watu ambao walimshika mkono. Hakuna laana mbaya kama laana mtu alikushika mkono. Kwa hiyo mimi nafurahi sasa hivi Ruby amejitambua, alishajua alikosea wapi, sasa hivi amejipanga vizuri na atarudi ataimba.
Kikubwa kujitambua katika maisha. Ukifanya kosa kujitambua, that's good.
Tunapozungumzia nidhamu tunaizungumzia in general sana. Yeye nidhamu aliyoikosa yeye ni ipi? Ni kwamba labda hakuwa anawanyenyekea watu waliomtoa? Ni ipi?
Nidhamu lazima uheshimu ratiba na taratibu za msanii. Tukwambia unatakiwa kurekodi saa 4, unatakiwa urekodi saa 4. Usione mimi najua useme wala watanisubiria tu. Ndio pale msanii ataendelea kuwa juu kwa sababu ya nidhamu. Sasa Ruby alikosa hiyo. Yaani sifanyi, sifanyi, sifanyi. Anajua mtakuja tu. Sasa watu wakampisha apite. Kupisha apite anageuka nyuma kama wajumbe vile, hamna mtu. Anaona, hey, niko peke yangu. Huyu hapo kakaa chini sasa hivi mpigie mbipu tu anakupigia simu. Kaka unasemaje? Nipo, sina ratiba. Sasa hivi nikimbipu tu mimi atanipiga au nimbipu?
Mwache sawa. Mwache, okay.
Subscribe Mwananchi Digital.